Aha.
Kwa kweli Waislamu wanasema majini tunajumuika nao katika mambo mengi kama vile ibada,
Kwa kweli. Aha. Mambo mengi kama vile ibada, yani msikitini mnajumuika na mashetani au majini, si watoto wa Ibilisi? Aha.
ndiyo kusikiliza darasa, bila ya sisi kuwaona
Ndio. Aha, kumbe wakati Mwalimu Ismaili anatoa darasa msikitini, majini yako pale tena yenyewe kabisa inampa elimu ili afundishe vizuri ili Waislamu wapate kuelewa.
majini yako pale.
Ehe.
Na majini kitabu chao ni Qur'ani.
Ehe. Majini hayana kitabu, msije kuniambia oh, majini kuna majini ya Kikristo. Majini kitabu chao ni nini? Qur'ani. Ehe.
Kitabu chao kwa sasa ni hii Qur'ani iliyoteremka kwa Nabii Muhammad.
Qur'ani. Ehe. Ehe. Hamadi. Aha, twende.
Na hapa zamani walifuata vitabu vya mitume zingine inaisha,
Aha. Sawa, twende tu, endelea. Na wala hawana.
na hawana mtume ila Nabii Muhammad.
Aha. Muhammad. Sasa kama majini yamehusika katika dini ya Kiislamu na mnasali nao, madhara yako wapi? Hili nalo ni swali. Hoja hii inakuja, madhara ya kushirikiana na shetani. Waislamu, Qur'ani imewakataza msishirikiane na shetani wala kumwabudu wala kumfuata, imekataa Qur'ani. Sasa kama iko hivyo, hebu kwanza tusome Qur'ani. Ingine ya aya inanipa mashaka, alafu hii inaniongezea tena mashaka. 37, 158 na 159. Twende
Ndio 158 na 159.
59, 37, twende.
Na wameweka nasaba baina yake na majini,
Unaona Waislamu wameweka nasaba na nani? Na majini. Aha.
wakisema vile vile kuwa majini ni watoto wa Allah, na majini wamekwisha jua hakika wao bila shaka watahuzunishwa motoni kwa ubaya wao, kwa kuwa wao ni viumbe wabaya.
Aha. Ehe. Ehe. Wao ni viumbe wabaya, kumbe ni mashetani. Maliza 159.
Na inasema Mwenyezi Mungu yumbali na sifa majini wanayompa
Ehe. Ehe. Wanazo. Unaona sasa, yangine mashaka haya yanakuja. Mwenyezi Mungu yu mbali na sifa majini yanayompa.
majini.
Sasa swali linarudia, huyu Mungu aliye, sijui kama ni Mungu, mimi ningali nauliza maswali, sijui sasa huyu mwenye kampa Muhammad ruhusa ya kwenda kuyasilimisha majini na kuyaingiza, yani mashetani yaingie katika dini ni nani?
Sijui na suluhisha,
Sawa na huyu huyu Mungu ambaye anasema kwamba Mwenyezi Mungu yu mbali na sifa wanazompa, ni Mungu yupi?
anasema yuko mbali.
Hapa mniweke sawa, maana hapa mimi naona wa Mungu ni wawili tena wanapingana. Huyu Mungu mmoja alituma kwa Muhammad asilimishe, kisha tena huyu huyu Mungu anasema majini sifa zenye wananipa mimi, mimi sisikubali hizi sifa.
Ziko bado ina lillahi wa
Unasikia hapa tungaliki na maswali. Msituchukie Waislamu, ni maswali, ni nyinyi mtuweke sawa.
ndi
Mtuweke sawa, maana hapa tunaona mashaka, tunaona wa Mungu wawili wanapingana hapa.
wanatoa majini wanakataa.
Umeona sasa? Sasa hapa kuna confusion. Sawa? Hapa kuna confusion. Twende tena Qur'ani 6:128. Twende.
628.
Maana Waislamu wengi wanasemaga hivi, kuna jini zuri na kuna jini baya.
Na jini baya.
Sheikh Masudi huwa hiyo anazoea kutuambia hivyo kwenye mihadhara.
Inna lillahi.
Kuna jini nzuri na kuna jini mbaya, tena anatoka jasho kabisa.
Hayo
Sasa tutamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambie kweli kuna jini nzuri na baya.
wala
Sawa, twende.
na wakumbushe, Allah anasema eti siku itakapowakusanya wote
Na wakumbushe. Aha. Ahadi unamsikia, siku atakakusanya wote.
wote, enyi makundi ya majini, enyi makundi
Wote. Sio kundi moja. Kuna ile kundi, kuna majini mazuri na kuna majini mabaya. Enyi makundi, nikusema wote kwa sababu ni watoto wa nani?
wa shetani, enyi makundi ya majini, hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu.
Wa Ibilisi. Ya majini. Nyinyi wafuasi wengi, hao wote ni wafuasi wote.
Wafuasi wote wote
Wote wako hapa. Wafuasi.
Kwa sababu wanaiamini nini? Qur'an. Na wanamwamini nani? Muhammad. Kwa sababu Muhammad ndio alimsilimisha nani?
Shetani na watoto wake
Shetani na watoto wake majini wawe wa nani?
Waislamu wote inasema
Waislamu. Tunaona sasa. Inasema
wote na marafiki wao katika wanadamu wanasema, Mola wetu tulinufaishana sisi na wao, tumefikia muda wetu uliotuwekea. Basi Allah atasema kwa siku hiyo, moto ndio makazi yenu, makao yenu humo mtakaa milele.
Kazi yenu humo milele. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakristo, Bwana asifiwe.
Amina.
Waislamu mnakwama wapi? Nani aliwaloga?
No.
Nitasema kama vile Paulo aliambia Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Waliorogwa ni kusema waliacha vya Mungu wakafata vya kwao. Wagalatia ilifikia wakati wanaacha vya Mungu wakaanza kufuata akili zao. Ndio Paulo alienda kuwakosoa, na mimi kama mazina ya Muhammadi na wakosoa leo. Nani kawaroga?
Waislamu, tokeni huko.
Nani kawaroga Waislamu kumfuata, kushirikiana na majini? Mnasali nao msikitini. Madhara ya majini nitakuja nikipanda tena dakika 10. Nitakuja kuonyesha madhara ya majini ili mkimbie.
Tokeni huko.
Tokeni, njooni kwa Yesu. Njooni kwa Yesu. Mnaenda kusali, mnashirikiana nayo. Kwa nini? Hiyo ibada haitoki kwa Mungu. Ibada ya kushirikiana na shetani haitoki kwa Mungu. Mfukuze shetani ndio utakaa salama, lakini bado ungali naye wewe, mtaenda pamoja. Ni Qur'ani ndio imesema 628 wote wanashirikiana na majini, finali jahannama. Salamu alaykum.
Huyo ndiye Mtume Ahmadi. Baada ya Paulo kumpatia Yesu maisha, akaambia rudi huko kwa Wafarisayo. Sasa naye amerudi kwa Waislamu, wawapelekea habari njema, sema inshallah. Haya, mwenyekiti mwenza, mada iko pale pale, inasema kwa nini ushirikiano kati ya Waislamu na majini, au kwa lugha nyingine mashetani, mashetani, madaimoni, ibisigo, ibinyamwonga. Hapo ni kwa Kirundi chetu, kwa nyinyi wa Tanzania ambao mnatufuatilia huko. Yesu awabariki sana. Basi karibu. Naamini Nyerere atakuja kupiga kwa Kiswahili sasa ili yule Mtanzania apate ujumbe. Karibu sana.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakika 15 upande wa Kristo. Ametafsiri vizuri, amesema kwamba ana maswali. Kwa hiyo kama mtu ana maswali anakuja kuyahadisia mbele ya mganga au mbele ya daktari, ni lazima mganga amsikilize kwanza. Akimaliza kumsikiliza ndio tumtibu, tumwandikie dawa. Usimwandikie mtu dawa mguu bado hujamsikiliza, kwanza umsikilize. Kwa hiyo walimu wamesikiliza ugonjwa au maswali ambao ndugu zetu wanayo. Amesema kwamba wana dukuduku. Mwalimu wapo, mimi najua kama wewe unazoea maswala ya kichwa na mgongo mgongo kama unauma. Nasikia maswala haya yanakwenda huko kwenye mgongo mgongo na kichwa. Na wewe chukua dakika 15 uandike dawa mheshimiwa, huenda kupitia wewe huyu mgonjwa atapata nafuu, tutaweza kumuokoa, kumrudisha katika dini ya la ilaha illa Allah. Karibu dakika 15.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajmain. Naam, Waislamu na ndugu zangu ambao si Waislamu, kwanza mimi nilitegemea ndugu yangu atapofika hapa, kwanza angewafundisha hawa wasikilizaji jini ni kitu gani, na kitu kinampa tabu ni kuchanganya vitu viwili kukifanya kuwa kimoja. Ndio tabu anayoipata na ndiyo tabu iko na Wakristo, kuchanganya mambo mawili kufanya liwe jambo limoja. Yeye anajua kama akitajwa jini ameshakuwa shetani, au napomzungumzia shetani maana yake ameshakuwa jini, wakati sivyo. Unajua Mwenyezi Mungu katika kuumba viumbe, viumbe vyenye kuwa na roho viko aina saba tu katika ulimwengu. Kwanza kabisa ni malaika, pili ni majini, Tatu ni samaki, nne ni ndege, tano ni wanyama, sita ni samaki na saba ni binadamu. Hawa ndio viumbe wenye kuwa na roho. Unajua niliposema tu kwamba jini ni kiumbe ana roho, wameshtuka kwa sababu ni jambo jipya kwao. Na ndio kwa maana nianzie kwenye aya aliyoitoa yeye 17:7 ya kuthibitisha maneno yangu na kuweza kuwaweka hawa sawa ili waelewe nilichokisema. 17:7 katika Walawi inasemaje?
Walawi 17:7 Inasema
Inasemaje? Ndiyo.
Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata Ili wafanye usharati nao.
Ndiyo. Ndiyo. Sana. Unaona? Kwanza ndugu yangu, hata aya yenyewe kuifasiri imembana. Kwa sababu aya inasema hawatatoa tena. Ukisikia tena manake kabla walikuwa wakitoa na walikuwa wakipokea. Kwa mazoea yao wale Mayahudi na majini wakaanza kufanya nao zinaa. Sasa unafanya zinaa na asiokuwa kiumbe. Sikia, mmeelewa hiki kitu? Kwa hiyo wao ndo walianza ushirikiano kati ya majini na wao. Na zilikuwa zikitolea zile sadaka za dhambi, walikuwa wanapelekewa majini jangwani wanatumia. Lakini kuanza kuasi Mwenyezi Mungu kufanya zinaa, Mungu akamwambia Musa, sadaka zile msiwapi tena, wamepindukia mipaka. Lakini kabla walikuwa wakiwapa. Ndugu yangu anasema safi kabisa. Jambo la pili, ndani ya Qur'an majini yametajwa tena kwa ufasaha kabisa, na ndio maana sisi ni wataalamu tuliwafahamu zaidi kuliko wao, na ndio maana tunaujua kujikinga nao na tunajua kuwaondoa na tunajua kuwakemea sisi Waislamu. Jambo la pili, ukisoma katika Nyakati wa Pili 15 16 11 15 16, nasema tu maneno sentezi kwa sababu ya muda. Yaani hata kipindi hicho cha Musa walikuwa wakitumwa makuhani wanaenda kukutana mpaka na majini kwa safari zao za kwenda vitani na kwinginepo. Sulemani aliwatumikisha na wengine waliwatumikisha. Ni viumbe ambao nilitaka kwanza mtoe akilini kama jini maana yake shetani. Jini ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu ambaye anakula, anatembea, anazaa, anafanya kila kitu na anakufa pia. Huko nitafika. Lakini shetani ni sifa. Shetani hamna kiumbe katika dunia aliyeumba Mwenyezi Mungu akampanga jina lake shetani. Huyo kiumbe hayupo.
Hamna.
Na nyinyi mnajua, msome rafiki zangu. Huyo kiumbe hayupo. Lakini shetani ni sifa. Na hiyo ni sifa ambayo ni sifa ya kuasi. Ibilisi kabla hakuitwa shetani, alikuja kuitwa shetani baada ya kuasi amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yanakuwa ni mambo mawili tunazungumzia. Mimi nafikiri mada yako ilizungumzia majini, lakini ukajichanganya ukawa unazungumzia sifa kuliko kiumbe. Hapo tu ndio ulikuwa marafiki yangu. Na kukosoa ukirudi ujiweke sawa.
Kabisa. Takbir!
Tunakwenda kwenye mada halisi. Mada yake halisi kutokana na swala la majini. Ametoa aya nzuri sana. Nzuri sana. 36:60. Yaani ametupa nguvu na akaonesha anayoyazungumza na tunayafuata sisi ni tofauti na kile anachokizungumza. Hebu rudia aya 36:60 Qur'an hadi 61.
36:60.
Naam.
Inasema, Bismillahirrahmanirrahim.
Aha. Naam.
Je, sikukuagizeni sikukusemeni, enyi wanadamu, kuwa msimwabudu shetani
kabisa, Aha. Aha. sana.
Hakika yeye shetani ni adui aliye dhahiri.
ndiyo Unaona, sisi tuna mipaka naye. Mwenyezi Mungu ametutahadharisha akasema shetani ni adui aliyekuwa dhahiri kwetu. Kwa hiyo akitokea Muislamu kumwabudu, huyo ni yeye, sio Uislamu.
Akishirikiana naye Muislamu sheitani ambaye ameshavaa sifa hiyo, basi huyo moja kwa moja anajiandalia tikiti ya kwenda motoni. Lakini sisi Waislamu tumepigwa marufuku kuweza kumwabudu sheitani. Mwenyezi Mungu alitumalizia akasema, niabuduni mimi, hiyo ndiyo njia iliyo nyooka. Hiyo iko kwenye aya 61. Amekwenda amesema katika kitabu cha Ulimwengu wa Majini, sijui mambo mengi amezungumza, lakini amepania sehemu moja kusema tunajumuika nao. Unajua Kiswahili kina falsafa. Unaposema swali kujumuika na kushirikiana ni vitu viwili tofauti. Sisi hapa wote tumejumuika kwenye sai, lakini hatushirikiani. Nyinyi ni Wakristo, sisi ni Waislamu, lakini tumejumuika pamoja. Unaweza ukafanya mkutano wa Injili, ukaambia kanisa lako, lakini wakajumuika watu tofauti tofauti. Kwa hiyo katika mjtama wa kujumuika haijawa na malengo ya kushirikiana, kwa sababu majini ni viumbe ambao Mungu ameweka pazia kati ya sisi na wao, hatuonani. Sehemu yoyote wanaweza wakawepo, hata hapa wanaweza wakawepo, wanatusikia, wanatuona, lakini sisi hatuwaoni wala hatusikii. Kwa upeo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa elimu aliyokuwa nayo kubwa, Mwenyezi Mungu akamfahamisha, akasema kila unapokuwa unafanya hivi, wale jamaa wako pale na elimu yako wanaipenda na wanaifurahia. Mwenyezi Mungu ndiye anamwambia Mtume. Hakuwa nao nakutane tu wanaonana, lakini alikuwa anapata ujumbe kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kumbe swala la kujumuika na kushirikiana, ndugu yangu, ni vitu viwili viko tofauti. Katika jamaa ya kujumuika wanaweza kuwa wazuri na wabaya, wote wakajumuika, lakini hutadhani kama huyu ndio mshirika wangu na sio mshirika wangu. Hilo nafikiri utakuwa umenielewa, hutorudia tena. Nikienda kwa swala sasa la kugeuka upande wetu sisi, kudai kama sisi tunashirikiana na shetani. Ukishasema shetani ndio ile sifa mbaya, ndio kwa maana unasema kwamba tunaingia motoni. Lakini ukisoma aya yako vizuri, hii ulioitoa, hii aya ulioitoa katika sura ya 37 aya ya 158, mimi nafikiri ungesoma aya hii vizuri usingezungumza yale uliyozungumza. Ni wewe mzungumzaji ndiye ulishindwa kuelewa, na ndivyo tulivyo binadamu. Unajua hata kwenye shule tunaenda tunasoma, darasa iko na watoto 30, mwalimu mmoja, tablo moja, mwenye kutufundisha ni mmoja, lakini mwalimu atajua wale wenye kuelewa wakati anatia mtihani. Wale waliofaulu atasema wamenielewa, wale waliofeli anasema hawa bado. Lakini wote wamesoma. Na ndivyo ulivyo ndugu yangu Bwana Ahmadi. Umesoma kweli Korani, tafsiri ya Kiswahili, lakini kwa bahati mbaya kilichozungumzwa hakukizingatia na kuelewa. Hapa Mwenyezi Mungu alikuwa na watahadharisha. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, kwa wale watakaofanya ushirika kama ulivyosema na wale mashaitani wa kijini, hao mafikio yao wote wawili ni wapi? Motoni. Hayo tunajua sisi, tunayafahamu na tunayaonya na tunayakemea siku zote tunapotoa mafunzo. Lakini kwa kuwa binadamu ndivyo walivyo, wako wenye kufuata na wenye kuasi, na hatuwezi kumfunga mtu. Hivyo ndivyo ilivyo. Na tukienda kumalizia kwenye sifa ya ushirika wa mashetani, kama nimesema, nimeng'ang'ania kusema kama shetani ni sifa, na ukasema kwa nini mtume aliweza kusilimisha sijui ibilisi, alimtoesha shahada shetani, sijui kitu kama hiki. Manabii asilimia kubwa lengo ilikuwa kuwatoa watu mikononi mwa shetani kuwapeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakawa wanawafanyia kazi ya kuwahubiria. Na ndio kwa maana Ibilisi alianza kufanya kazi na nani? Na Yesu. Ukisoma Mathayo 4:1, mimi nasema vitu viko na evidence. Alianza kufanya kazi na Yesu. Inasemaje?
Mathayo
4 kuanza 1 hadi 6. Haraka kuna baki dakika 5 sijui 4.
4:1
Inasemaje?
inasema kwa wale wanaosoma na kuandika, inasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ndiyo. Ndiyo. Sana.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwishoni akaona njaa.
Endelea.
Mjaribu akamjia Bwana Yesu akamwambia, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate.
Sana.
Ana kabisa.
Na Yesu akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Simama. Ibilisi amekuja kufanya mjadala na Nabii Isa. Yeye mwenyewe ule original kama unavyosema. Mjadala na Yesu hivi. Mbona hujawaambia Wakristo hilo jambo? Unashangaa tu la kufanya mjadala. Afadhali hata mtume hajafanya naye mjadala. Wewe ana kwa ana wanaonana. Huyu anaongea, huyu anarudisha. Anamsomea maneno ya Mwenyezi Mungu kumwambia hayo unayofikiria Ibilisi sivyo. Mwenyezi Mungu anasema hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini pia Yesu anathibitisha, anasema niliamua kwa kutaka kuwatoa watu wasiwasi katika kikosi changu mimi nimshirikishe Ibilisi shetani. Yohana 6:70.
Yohana 6:70 inasema, Yesu akajibu akasema,
Inasemaje? Maneno hii inaitwa discours direct, maneno ya Yesu. Aha.
Je, mimi Yesu sikuwachagua ninyi wanafunzi wangu 12, na miongoni mwenu ni shetani?
Ndiyo. Aha. Aha. Unaona? Yesu anasema nilichagua wanafunzi 12 lakini mmoja ni shetani. Mnasemaje? Tusiangaliane. Hayo maneno ya Yesu katika mdomo wa Yesu, lakini hakuna sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa na sifa ya ushetani. Mkitaka na wapili nitakupeni, na kazi zao nitakupeni, waliokuwa nafanya kwa Yesu wakati wa ubilisi wao. Mwenyezi Mungu atuongoze Waislamu. Kwa hiyo inshallah sisi hatuna uhusiano wowote na ibilisi au na shetani. Majini wanabaki kuwa viumbe na wanawashiriki watu sehemu yoyote, na wanafika mahala popote na wanatembea mahala popote. Wanapoasi kuja kumvamia mtu, wale wanakuwa wanaitwa mashetani kwa sababu wameenda kinyume na mafunzo na taratibu walizopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi shetani ni adui wa Waislamu na jini anabaki kuwa kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Yeye anafanya ibada kama alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, na wale mashetani ni wenye kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Waislamu, nimalizie kwa neno limoja ambalo alilisema kama sikusahau hapa. Alionyesha kama Mtume Muhammad sallallahu Qur'ani ndio kitabu cha majini. Na sana wanapenda kulitumia neno hili kusema, si unaona hata kabisa sura nzima iliteremka inaitwa sura ya majini? Allahu Akbar. Lakini hawezi kusema mbona kuna sura nzima iliteremka inaitwa Suratul Maryam? Ili tu ndo wanaona. Au hawezi kusema kuna sura iliteremka inaitwa Suratu Yusufu au Suratul Ibrahim, hawezi kusema. Lakini kinachowachanganya Suratul Jini ni kwa sababu Mwenyezi Mungu alitaka kumfunza Mtume sallallahu alaihi wasallam majini, sifa zao na hali zao za kuishi. Na ndio maana leo kama mnawazungumza, kwa sababu mlikopi kwetu. Nyinyi Wakristo hamna mafunzo yoyote kuhusu swala la jini wala kitabu chochote. Mlivyofundishwa ni kutia fikra ya shetani, ubaya wa shetani, lakini kufundishwa falsafa ya jini ni kitu gani mlisoma kwa sisi Waislamu. Bado kama mna matatizo, njooni mzungumze, nitakuwekeni sawa. Wasalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ongea sisi tumefunzwa kama anapokuwa kwenye mjadala akiongea ndugu yako, basi anzia pale alipomalizia, kisha utamalizia alikoanzia. Amesema maneno mawili mwisho mwisho hapa, akasema Waislamu wanapuliziwa na ibilisi wanaposujudu, hiyo sio ibada. Na akasema kwamba shetani anakuja kulala puani mwetu, ndio sababu ya ushirika. Kwanza tukienda kuswala la ibada, ina maana alianza kupulizwa na shetani ni Yesu. Mathayo 26:39.
Mathayo 26:39 inasema,
39. Yani leo hata Mungu wako namkanyaga, subhana. Inasemaje?
36.
39 tu muda.
Yesu akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akasujudu.
Ndiyo. Aha. Simama. Kwa hiyo Yesu alipoanguka kifudifudi kusujudu, Ibilisi akafanya shughuli nyuma yake, sawa? Ase oh, shukran. Takbir.
Sema
Wanashtuka. Naam, jambo la pili akasema swala la kulala puani. Unajua Anaingia kwenye pua ya yule ambaye hajui namna ya kulala. Sisi Waislamu tuna mafunzo ambaye mpaka kiama kitasimama hakuna Mkristo anaweza kuondoka. Leo ukiulizwa Mkristo unaingiaje chooni, wala hujui. Unajua katika kulala ulale katika ubavu gani? Hujui, maskini. Sisi mpaka mafunzo ya Mtume leo yanasadikishwa na madaktari. Wanakuambia ukilalia sana upande wa kushoto unamkaga umechoka. Kwa nini? Moyo unapata kilo, kwa sababu moyo uko upande wa nini? Wa kushoto. Na ukilala upande wa kushoto unakuwa hauelekei kibla kama kulalia upande wa kulia. Na kabla ya kulala unafanya dua. Ibilisi ana nje ya nyumba. Takbir.
Allahu Akbar.
Ni elimu iko juu kidogo, najua itawavuruga. Acha niende sawa na elimu yenu. Kwa hiyo akasema Yuda aliingiwa na Ibilisi na ndio maana alimpana Yesu. Akarudi pale kwenye maneno yangu aliyoyakataa kama Ibilisi au shetani ni sifa. Nilitoa aya moja hapa mimi nikaonesha kwamba Nabii Isa Yesu aliambatana na shetani, ilikuwa ni kwa malengo. Ndio wa kwanza alimuingiza shetani katika imani kwa maneno yake. Alisema sikuwachagua nyinyi tenyashara na mmoja wenu ni shetani, Yohana 6:70. Mnasema niko nasema sitoi maelezo au sitoi aya. Sura ya 7 ya 6 mstari wa 17. Yesu anasema amechagua 12 lakini mmoja ni shetani. Anathibitisha. Aliishi naye, alilala naye, akahubiri naye Injili. Wewe unamkatalia vipi? Na ukitaka nitaje wengine nitataja, lakini sio mahala pake. Tunaenda fasi ya pili. Unasema mtume alijumuika. Alianza kujumuika na shetani, nilikwambia kama ni Yesu. Ili uone ujumuisho wao, tusomee Mathayo 4:8. Hebu soma hiyo.
Mathayo 4:8 nasema, kisha Ibilisi
Inasemaje? Aha.
shetani akamchukua Yesu mpaka mlima mrefu.
Ndiyo. Sasa kumchukua utajua wewe alienda na bajaji au alimbeba kumgongo, utajua mwenyewe. Lakini alimchukua, wanashirikiana, wala Yesu hakupinga, hakukataa, hakugumka. Huyo nyuma yake tu ana twende huku Yesu anaenda, twende huku Yesu anaenda. Bwana wewe vipi? Takbir.
Allahu Akbar.
Wanashirikiana. Hiyo ndo nini kujumuika? Kwa sababu wameshirikiana katika kazi. Anaenda kumlima na muweka Yesu, ukadai kwamba alimfukuza. Mbona hujasema sababu za kumfukuza? Kwa nini amfukuze? Ni kwa sababu alianza kumkufuru Mwenyezi Mungu, ndio kwa maana alimfukuza. Ukienda kwenye aya ya 10:9 anasema hivi, akamuonesha milki zote akamwambia nisujudie. Ndio Yesu alipomwambia nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa msujudie. Troisième personne du singulier, tuwafundishe aje? Anaposema msujudie hajamaanisha ni yeye kaka, ni mwingine, Allah, ni Mwenyezi Mungu. Anasema imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Maskini Amadi. Kwa hiyo alipofikia hilo jambo kuonesha umuhimu wa ibada anayoipenda Mwenyezi Mungu katika zote, ibada anayoheshimu Yesu na manabii wengine ni ibada ya kusujudu. Sasa alipomwambia aache kumsujudia Mwenyezi Mungu asujudie kiumbe, ndiyo Yesu alipokasirika na kumfukuza. Sasa wewe unapodharau ibada ya kusujudu, mimi nakushangaa ibada unayofanya kakupa nani? Katika kitabu gani? Hiyo unayoifanya ya magoti na kuimba, nani kakuruhusu? Kwa kumaliza kaka Amadi, kwa sababu nanzidi umri lazima nikuite kaka. Kaka Amadi, Uislamu umekamilika. Uislamu umekamilika katika idara zote. Na ndio kwa maana nikakwambia swala la majini kama ulilileta kwa sababu ulisoma katika vitabu vya Kiislamu. Vitabu vya Kikristo hakuna kitabu chochote kinaongea kuhusu majini. Walitajwa lakini hawakuzungumziwa. Kuna tofauti ya kutaja na kuzungumza. Biblia ilitaja majini karibia aya 8 ndani ya Biblia inataja majini, lakini hawakuwazungumzia mila yao, hali zao, wanakuwaje, hilo mlijui.
Na ndio maana kila mnapokutana na sisi lazima mlete huyu mjadala kutaka kujua hawa Waislamu vipi na hili swala la majini. Ndio maana leo tunakuwekeni wazi. Narudia kusema tena Bwana Amadi, majini ni viumbe waliumbwa na Mwenyezi Mungu. Mashetani ni sifa inayovaa viumbe, anaweza kuwa mwanadamu au jini, anaweza akaitwa shetani. Kuna wakati mwingine mtu yuko mtaani unasema ule baba unamwona shetani ya bwana ule. Uongo kweli?
Kabisa.
Lakini anakuwa ni binadamu. Kutokana na hali yake ya kuishi na vitendo vyake anapewa sifa ya uibilisi. Mimi nafikiri hii mada haina sababu ya kuvutana na kusema kuna ushirikiano wa sisi na majini. Sisi hatuna ushirikiano, lakini haitasababisha wasiwe viumbe wa Mwenyezi Mungu. Haisababishi wasiwe viumbe kwa sababu hatushirikiane nao, lakini wanabaki kuwa ni viumbe na wanamwabudu Mwenyezi Mungu kama walivyoamrishwa, na walioasi kwa upande wao wamemuasi kama vile binadamu. Wako walioasi Mwenyezi Mungu na wako wanayemwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanapofanya ibada, wanavyofanya ibada, anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na swala la kuwahubiria imani hilo limekamilika. Nimewaonesha hata Yesu alikuwa akiwahubiria mashetani. Namalizia aya ya mwisho. Hebu nisomee Luka 10:17. Namalizia hapo. Sikia ujumbe wa wanafunzi wa Yesu walivyofanya.
Luka
17.
10:17
Inasemaje?
inasema
Ndiyo. Luka 10:17. Ndipo wale 70
ndipo wale 70 walipo,
waliporudi.
ngoja nitizame vizuri. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, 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 hata pepo
Aha. Ndiyo. Ndiyo. Aha.
wanatutii kwa jina lako.
Unaona? Wanafunzi wa Yesu wanasema wanatutii. Kuwatii na maana walienda kufanya nini? Walienda kuwahubiria. Kuwatii maana yake nini? Waliwaelewa. Kumtii mtu ni kumsikiliza na kumuelewa. Kwa hiyo wale wanasema hata pepo wachafu wanatutii kwa jina lako. Na ndio maana nimalizie, mshirika wa mwisho aliyokuwa anafanya kazi na shetani bwana ni Bwana Paulo. Ukisoma na kuachia maandiko utaenda kusoma kaka. Na kwa njia andiko tatu. Wewe ndio uzisome, sitazisoma hapa. Mkristo yoyote na Muislamu andika. Andiko la kwanza, Wakorinto wa pili 12:7. Paulo anathibitisha kama yeye ni mjumbe wa shetani, ndio kazi yake. Ukisoma Wathesalonike wa pili wa kwanza 1:18. Munipe dakika, nabakia na dakika moja. Unanipa dakika wazisome, kuna bakia sekunde. Naam, ukisoma Wathesalonike wa kwanza 2:18, Paulo anasema nilitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara pili, lakini shetani akatuziwia. Andiko la mwisho Timotheo wa kwanza 1:20. Paulo anasema mimi muko Himenayo na Iskanda ambayo watu wawa niliwapa shetani ili awafundishe. Kumbe akishindwa Paulo kufundisha, anaambia shetani nisaidie. Ndio wanafunzi wake waliokuwa hapa. Wasalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.